Hujambo, karibu katika Kiswahili karatasi ya tatu fasihi simulizi. Sehemu ya pili, maandalizi ya mtihani Kiswahili KCSE. Wakati ambapo unapoendelea kujiandaa kufanya mtihani wa Kiswahili karatasi ya tatu fasihi simulizi, hakikisha kwamba umeweza kuelewa vipera hivi vya fasihi simulizi: hadithi, semi, ushairi simulizi. Elewa umuhimu wa fomula ya kuanzia. Elewa umuhimu wa fomula ya kumalizia. Elewa vilevile sifa za mtambaji bora. Elewa umuhimu wa kila kipera. Tambua vipera vifuatavyo vya hadithi. Kuna visasili au ngano za usuli au visa viini. Kuna hekaya, migani au visakale, urafa, hadithi za mtanziko. Elewa mambo yafuatayo. Visasili, ya kwanza ni visasili, maana ya visasili, sifa za visasili, umuhimu wa visasili. Migani, hakikisha kwamba umeelewa maana ya migani, sifa za migani, umuhimu wa migani. Katika hekaya, hakikisha kwamba umeelewa sifa za hekaya na umuhimu wa hekaya. Semi, maana ya semi, sifa za semi, umuhimu wa semi. Vipera vya semi: methali, misemo, vitendawili, mafumbo, chemshapongo. Katika vipera hivi vya semi, elewa maana, sifa na umuhimu. Nahau, sifa za nahau, umuhimu wa nahau, miundo ya nahau. Tanakali za sauti, hakikisha umeelewa sifa za tanakali za sauti, umuhimu wa tanakali za sauti. Katika ushairi simulizi, hakikisha kwamba umeelewa na kufahamu maana yake, sifa za ushairi simulizi, umuhimu wa ushairi simulizi na vipera vya ushairi simulizi. Katika vipera vya ushairi simulizi kuna nyimbo, ngojera, magani. Nyimbo, elewa maana, sifa za nyimbo, umuhimu wa nyimbo. Elewa aina zifuatazo za nyimbo, sifa na umuhimu. Kuna pembelezi, nyimbo za kisiasa, hodia, nyizo, nyimbo za harusi, nyimbo za watoto, mbolezi, nyimbo za mapenzi, kimai, sifo, nyimbo za kizalendo. Katika maigizo, elewa maana, aina za maigizo na sifa za maigizo. Ushairi, tambua istilahi za kishairi, tambua aina za mashairi. Tambua maana ya lugha nadhari au lugha tuthumbi. Asante kwa muda wako, endelea kutarajia yaliyo bora. Kwaheri.